Kaunti ya Kajiado ni kuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Almakutum katika kaunti hiyo ya Kajiado amepatikana akiwa ameaga kwenye bomba la maji taka huko shuleni. Kiini cha kifo chake bado kinachunguzwa. Roda Muringo na mengi zaidi.
Mwanafunzi huyo wa miaka 17 anasemekana kupotea siku ya Alhamisi kabla ya mwili wake kupatikana ndani ya bomba la maji taka jana wakati wa saa 7 mchana. Bi Fatma Abdi Nur, ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii, asema kuwa walianza kumtafuta mwanafunzi huyu wakati wa masomo ya usiku baada ya kujua kuwa hakuwa amehudhuria darasa.
It's suspected to have occurred in the wee hours of the night, and the teacher on duty who was taking the roll call found out that the learner was missing in the class and informed the matron and informed the deputy. A search took place. We searched the whole compound from the toilets, bathroom, dormitory, classes. Then what happened is that as we were searching, we found out the septic tank, the manhole was open.
Kulingana na ripoti ya polisi, mwanafunzi huyu alikuwa ameonyesha ari ya kuacha masomo kwa malalamishi ya kutofanya vizuri kwenye mtihani. Uchunguzi umeanza ili kubaini kiini cha kifo chake. Roda Muringo, LookUpTV.